Acha aendelee na content ya jina yangu tena. Ameanza content, umeanza content ya jina yangu. Anza endelea tu na content ya jina yangu. Mimi wewe uliniambia nitoke kwa nyumba yako ulete msichana mwingine. Ulikuwa unafikiria nikiondoka hiyo saa 11 uliniambia niondoke? Ulikuwa unafikiria na you are on another call. Uko kwa call. You normally talk to me the way you want ukiwa kwa simu. Nimekohoa kuanzia lini kwa nyumba yako na konjeka? Wewe unasikia tu irritated nikikohoa. You just tell me hiyo kikohozi yako inanirritate, inanirritate. Eh? Drink water, take medicine. Unaninunulianga madawa. Hiyo baridi imeingia kwa kifua, mimi nikikuja kwako, you know very well I am asthmatic. Nilikuwa asthmatic, but I was coughing. Why can't you ask yourself? Mimi sikukuwa na cough. Mimi I was asthmatic but I was not coughing. Ujue huyu mtu dawa yenye anameza, can I change for it? Ama nishike mkono unipeleke kwa daktari. Uulize, je, na hii dawa na meza inaweza kuwa ndiyo inaongeza ama iko na shida kama my boss. Lakini nikikohoa ninakuirritate kwa nyumba yako. Mimi unakuja unanisalalisha mbele ya marafiki zangu nikikaa hata na mtoto wako. Unakuja 20 kilometers, 10 meters away, unaanza kurap, kunirapia mimi. Nimesefu hiyo makosa. Kumbuka nimelilia Mauritius. Umenipeleka Mauritius, nikalia huko Mauritius. Nikalia huko Mauritius kwa island, ukinikombanisha mbele ya watu. Ukiniuliza najililisha nini? Ukitaka kushoot video yangu na niambia give me a smile. My fans wanataka smile. It is enough, nimechoka. Nimechoka, nimechoka, nimechoka. Doka hata mimi nimekuchosha, but nilikuja kwa nyumba yako with a purpose, with love. Nimekulelea Zendaya wako with hope, with love. With love from my heart. I loved your children. Na moyo moja. Nimekulelea Zendaya. Nilipoona that baby needs me, nilimpea my hands, my shoulder. I give you my shoulder. Ulilia. That moment ulilia. I was good. But wakati nilikufundisha mtoto wako anaenda choo, anasusu, nimemfundisha kujipangusa, nimemfundisha kukula peke yake, nimemfundisha everything I've taught your baby. Now I'm nothing. Unaniongelesha vile unataka, especially unaniongelesha kwa simu ukiongea. Mimi I have this. Yani mtu mkubwa, sitangoja niwekee kwa paper bag manguo zangu ya takataka vile uliwekea Lung'aho. Ilikuwa inaelekea pale. Penye ilikuwa inaelekea nilikuona ilikuwa inaelekea pale. Na my issue with my family is my issue. With my sister is my issue. Kazini yangu mimi na wewe is me and you. Kama alikuhusisha my family ilikuhusisha, it was my family. But concerning me and you ilikuwa kazi. Na mimi nilikuja kwako with one heart. Na uliona my one heart ukanipenda. Na ukanitembeza. I did not requested you. I went outside there to take care of your babies. Nilienda kuchange diaper, niende kulala na watoto, nishinde nao swimming, ukishoot. I was working also. Ukinilipa pesa zangu za kawaida. Mimi sikukuita unipe passport. You took it yourself. Ulifanya chuchuni because I was needed to go. So please leave me alone. Usifanye content kwa jina ya nani, nilitoka peaceful. Kumbuka Sunday yenye ulikuja ukanisomea kabisa kuhusu ati sijui ho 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 ulinikatia passport. Mimi I did not request. I was by that time ulikuwa unanihitaji kabisa. Juu Pampers wewe you don't like touching Pampers.
My nanny of 5 years, close to 6 years, has done me the thing. Yes! Story, story time. Now, hey, nimepigwa na butwa. My driver called me and told me he's here, he has come to pick the car, but the nanny is not there. I'm like, what do you mean the nanny is not there? Then he tells me, I'm trying to call her, she's mteja. I'm like, okay, no wahala, you go to school, look, pick Zendaya, let me look for her, because she had said she's going to the hospital. Haya. Mimi kupiga masimu zake zote, just four numbers. Nimepiga zote, mteja, mteja, mteja.
I'm like, okay. So I called the school to just let them know the driver will come pick Zendaya up. So there's something they've told me, and that's when I've clocked it, and I'm like, oh my God, my child is about to stay home alone. Nimetoka set mbio. Still in doubt, ninatembea, maybe kitu imemfanyikia, let me just, nimekuja kwa bedroom, nikakuta amebeba kila kitu. I bought a new washing machine, so I'd given her a washing machine. So juzi she had called me and told me, I called the gate and let the people, the katuktuk who was coming to get the washing machine, to let them in, ndio aweze kunini. So that's when she packed all her things and left. So today she left when she was standing. She said, because I'd already told the driver she's going to hospital. So then the driver venye alimwacha kwa barabara. Yes. Yani, anyway, she has saved me so much because we had agreed she's retiring this year, December. So I had planned to, even I remember we were discussing with Njoki on the amount I should give her to start her own business. She had told me when she retires, she wants to start a business, etc. The vacation, and then tunaenda visa application next week. Yani, mambo ni mingi, but nimejikuna hivi masikio nikajiambia, hata you treat them how, hata uwaletee dunia kwa mkono, these people, they will treat you like you were nothing. Anyway, ni kwa haya, wacha nijipange, pigie Denka.